Sikujua kama itatokea, majirani mtani wote kujua, sikujua kama nimezingua, nahitaji kusamewa. Ah, it's not my aim kukuumiza we mwanangu, it's not my aim kukukataa damu yangu, it's not my aim kukuumiza kipenzi changu, it's not my aim kukuumiza rafiki yangu, best friend. Ah, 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 ah. Sio dhamira na wala sijakusudia, sio dhamira, sio dhamira na wala sijakusudia. Mola najua, wewe mwanangu ndo najua, unaelewa, wewe kipenzi unajua, nilimkosea, sijapanga sijafikiria, hata Mola najua. Ya Rabbi.
Mambo.
Safi, uko
Poa. Hawa hawajafungua tu.
bado hawajafungua leo, wamechelewa. Mwenyewe niko kuwasubiri.
Wewe dada. Wewe dada. Wewe dada. Dada. Wewe dada. Dada. Samani.
Bila samani.
Ulisahau mkoba wako pale ulipokuwa umekaa.
Asante sana.
Ah, basi sawa.
Samani, unaweza kunipatia namba yako ya simu?
Hamna shida, japo simu yangu wapi inasumbua.
Ah, taja.
06 21 69 33 51.
Aya, sawa. Aya, asante.
Karibu sana.
Asante.
Sisi upo nyumbani, mimi ndo niko hapa.
Asante sana, nimepata tabu kuzunguka huko vile vichochoro chochoro mpaka kufika hapa.
Nilijua tutahangaika, lakini tunaona ni mbali pia. Pole.
Asante. Hapo unaishi mwenyewe?
Ya, naishi mwenyewe.
Hongera.
Ah, kidogo lakini kidogo tu.
Hebu
Na nini? Nini?
Nilikuwa natoa kijana.
Ah. Vipi lakini za tangu siku ile?
Nzuri tu.
Najua nilikuwa nimejisahau kabisa. Yani uliniomba au uliniuliza kwamba muda gani na nini. Leo nitaka niende kazini. Bila simu yako na maana ningekuwa tayari kazini. Maana nilikuwa nimeshajiandaa, ulivyonipigia simu tu nikaona ngoja nikae nikusubiri.
Sio mbaya lakini.
Sio mbaya, sio mbaya kwa sababu nimefurahi mwenyewe kwanza nipafahamu hapa.
Haya, mimi mwenyewe nashukuru pia. Kupafahamu na nafurahi pia kukuona.
Mimi pia nimefurahi muda wote wewe ni utanipigia simu tu, wewe vipi huko, unakuja tunaongea nini? Kama hivyo tunabadilishana mawazo, si unajua.
Sawa. Ngoja mimi niondoke, lakini nilikuwa nataka kukuona tu. Nilikuwa nimemiss kukuona.
Ah, asante, asante. Lakini karibu sana, karibu sana.
Asante.
Ndio, nakusikiliza sasa.
Mzima wewe lakini?
Mimi ni mzima, sio wewe.
Mimi nipo poa tu. Nafurahi kuitikia wito wangu, eti sikutegemea kama utakuja.
Ndio nimeshakuja sasa.
Najisikia amani eti kukuona. Alafu nikwambie kitu.
Ndio, niambie.
Mimi nakupenda eti. Nakupenda Haruna. Ninapokuona mwangu najisikia tofauti eti. Nakupenda sana.
Okay, sawa, nimekuelewa. Vipi, tunaweza tukaongea tukiwa hatujashikana?
Yeah.
Okay, naomba niachie.
Lakini najua umenisikiliza na umenielewa. Mwenzako nakupenda.
Sawa, mimi nimekusikiliza na nimekuelewa, lakini siko tayari kwa hilo.
Haruna, acha kunifanyia hivyo eti. Mwenzako nakupenda. Eh? Na hisia zangu zipo kwako.
Mimi nina mtu wangu, nampenda sana. Naomba uelewe hivyo, na wewe sihitaji nikakuchezea. Sawa, sihitaji kukuchezea wewe na sihitaji kumuumiza mtu wangu. Nafikiri umenielewa. Nini, mbona unacheka?
Rafiki yangu, kumbe bado na mambo ya shule tu. Yaani nimesikia kila kitu.
Sasa kitu gani?
Sasa kwani umemkataa yule dada?
Sasa Mona, mimi simpendi.
Sasa mbona sijai kuona hata una mpenzi? Shida nini?
Labda nikuulize Mona, kwani unaweza ukawa na mtu ambaye humpendi kwenye mahusiano?
Hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sasa shida ni mimi nimekosea wapi?
Sasa niambie kwa nini umpendi yule?
Mwana bwana, tuachane naye.
Hapana, sio kuachana naye. Utajisikiaje yule dada kijinyonga au akienda kagongwa na gari huko?
Mwana, nimesema achana nayo basi, tushike mambo mengine. Mbona hivyo lakini?
Ni sawa, lakini nilikuwa natoa tu kama ushauri. Sio vizuri.
Bwana, achana nayo.
Haya, sawa.
Unajua nimekumisi sana.
Kwa muda wote mimi nakuja kule kwenu sikukuti, kumbe uko hapa.
Kuna muda nilikutumia message lakini nahisi haikufika, maana yake ndio baada ya
Mimi nakuja zangu kule ghetto sikukuti wewe.
Nisamehe.
Hebu tuanze tu.
Ah, arudi sasa.
Wewe unazingua wewe.
Lakini yule ni rafiki yangu tu.
Rafiki? Vile? Mmekaa zero distance?
Lakini hakuna kinachoendelea zaidi ya urafiki tu.
Tumia akili. Unafikiri mimi sikupendi eti? Usijichanganye. Nakuelewa sana.
Asante.
Sio dhamira.
Basi
Napenda sana nyaya na mambo jamani. Na huyu dada.
Sasa wewe angalia picha usiwaletea mapozi. Kosa unajua kazi zangu unazijua lakini.
Naona wivu jamani.
Sawa. Acha mapepe. Mtoto mzuri unakuwa na mambo mengi. Lakini na mimi. Sawa. Nini sasa?
Na huyo anakutumia message.
Ah, siri ya mwezi, siri ya nyota, siri ya angani, ila siri ya njozi ni usingizi, siri ya kitandani.
Vipi, tunaweza tukaongea tukiwa hatujashikana? Mimi nina mtu wangu. Nampenda sana. Naomba uelewe hivyo, na wewe sihitaji nikakuchezea.
Sijuti kukufahamu, ila najuta kukuamini. Kasuku ndege wangu, leo umekuwa bundi. Heshima na upole wako, hivyo vikanivuta kwako, tabia na mwenendo wako.
Mimi nakuja zangu kule ghetto sikukuti wewe.
Nisamehe.
Hebu tuanze tu.
Ah, Haruni sasa.
Nikupende tu, kumbe mapenzi ni nyakati yanachanganya, yakipoteza ramani wewe. Kitabu cha upendo wa dhati umekichana chana, haupo kama zamani wewe. Ngoma kivuma mwisho wake upasuka, vita za nini sasa tushike chupa. Wewe ukipanda kila muda
Ndio mambo siyatakagi mimi. Nimekupa simu uangalie picha. Sawa.
Una haki.
Tafuta kila mtu
Yaani umenikosea bado unaniforce kunifanya hivyo.
Nisikize nikwambie. Ndio sipendagi mambo kama haya rafiki. Ushaanza kuharibu sasa. Ushaharibu shughuli yote hapa.
Mbona sikuelewi kauli zako? Una maana gani?
Kama mambo sitakagi mimi sababu. Hapo utaondoka. Ushaharibu kila kitu hapa. Mimi sikuleta hapa tuletiane mambo kama haya. Mimi nikuleta hapa tuspendi. Kwa hiyo mimi ni mpumbavu kuleta hapa, si ndio?
Au unaona mimi sina moyo, sina maumivu? Nakuuliza wewe. Mimi sina moyo, sina maumivu. Umekuja kuniharibia siku.
Mimi ndio nimekuharibia siku.
Eh.
Kwa mimi ndio mieyusho, sio?
Ndio.
Umenisahau. Umenisahau. Umenisahau, si ndio?
Je, ulinipa simu ili unionyeshe mimi?
Kwa hiyo kumbe toka mwanzo ulikuwa unaangalia message. Ilikuwa sio picha, sio?
Hapana.
Sasa
Message si imeingia wakati naangalia picha jamani. Kwa ningefumba macho.
Hebu tumalize kesi hizi. Mimi sina kesi na watu wa kike kama hizi. Wewe unasemaje? Nimechoka uondoke. Mimi na maisha kibao nishachoka maisha yenyewe hata sielewi. Mimi sijakuita tuchungane. Mimi nimekuita tuspendi, tufanye maisha yetu ya mapenzi nini, mambo mengine yaendelee. Habari sasa tena complain sasa kuna haja gani ya kuletana hapa sasa? Alafu message ikatuma mtu mwingine, sijatuma mimi. Unakuta kuna inbox yangu kuna message nimemtumia mtu. Mtoto anachat naye mimi.
Nielewe, sijapekua mimi simu yako.
Wewe ndio unielewe mimi. Mimi sijatuma message. Message imeingia. Sasa kavipi tumtafute muulize. Kwa nini mtumia message mtu wangu? Itabaweza kuletea na mambo kama haya ndio nini sasa?
muda minashuka
Wewe
meseji za watu wako na simu zako naona ninatembezea tu, najua machafu
mbona uko hapa? Una shida gani?
Hamna, mimi niko poa.
Uko poa wakati kwa hali hiyo? Unaniambia uko poa? Afu mazingira yenyewe hayaeleweki haya. Kwa hiyo unanificha mimi.
Sawa bro. Sawa. Lakini bro, unamfahamu Mona?
Ndio, namfahamu vizuri tu. Amefanya nini? Nafahamu kwamba Mona unampenda, unashindwa kumwambia ukweli. Mbona unakuwa hivyo rafiki yangu?
Lakini bro, Mona ni rafiki yangu sana, tena wa muda mrefu. Tumezoeana kiasi kwamba sio rahisi kumwambia tena kama nampenda. Afu Mona na mpenzi wake pia.
Rafiki yangu wewe ni mtu wa ajabu sana. Kwa unaona la hivyo unavyokaa vichochoroni unahuzunika ovyo, unatiatia huruma. Unaona ni raha kwako? Eh? Sikiliza. Unajiamini vizuri?
Yeah. Ndio najiamini.
Sasa nenda. Nenda kamueleze ukweli. Kamwambie hisia zako. Sawa?
Lakini sio muda alinitumia message anataka tuonane.
Umeona? Mungu anataka kupe nini rafiki yangu? Hiyo ndio njia yenyewe. Hebu inuka, nenda kamwambie ukweli. Nyanyuka, twende. Sio unatia tu huruma hapa. Vipi rafiki yangu unakuwa kaa so mwanaume bwana? Twende.
Ni nyakati yanachanganya yakipoteza ramani wewe.
Mona.
Kitabu cha upendo wa dhati umekichana chana, haupo kama zamani wewe.
Shida nini lakini mbona huongei?
Meseji za watu wako na simu zako naona, ila namezea tu, najua machafu yako.
Vinengo amenisaliti. Nilikuta meseji ya mwanamke kwenye simu yake.
Sawa Mona. Lakini Mona,
Nafahamu kwamba Mona unampenda, unashindwa kumwambia ukweli.
afu Mona na mpenzi wake pia.
Rafiki yangu wewe ni mtu wa ajabu sana. Kamwambie hisia zako.
Mimi nakupenda sana Obi.
Nakupenda pia Haruni, rafiki yangu.
Sio dhamira.
Dada. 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 Naomba msaada wako. Nimepotezana na ndugu zangu.
Embrace the vibe.
Nasema sikujua kama itatokea, majirani mtani wote kujua, sikujua kama nimezingua, nahitaji kusamewa. It's not my aim kukuumiza we mwanangu, it's not my aim kukukataa damu yangu, it's not my aim.